Maswali yamekuwa ni mengi sana pale wanapoonekana baadhi ya wasanii wa Kitanzania wakiwa wanafanya mziki katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, na wanafanya kwa lugha ya Kiswahili na unakuta wanaishi huko kwa muda mrefu. Sasa leo nakukutanisha na Rhino ambaye yeye ni Mtanzania lakini anaishi nchini Marekani. Anatuelezea maisha yake Marekani vipi kuhusiana na athari za ugonjwa wa corona, lakini pia yeye anatuambia anafanya biashara ya kuchukua dagaa wa Kigoma na kuwauza nchini Marekani.
Nipo Marekani almost miaka 10 sasa hivi, na mi nimezaliwa Kigoma, nimetokea Kigoma. Ya before Marekani nilikuwa naishi Kigoma, nikatoka Kigoma nikaishi Dar Sinza kwa muda fulani, alafu nikahamia Marekani.
Labda utuambie Marekani unajishughulisha na shughuli gani?
Nafanya vitu mbalimbali na kazi, na nilienda kishule zaidi sana, lakini baada ya kumaliza shule sikumaliza, nilisitisha kwa muda kwa sababu ya kujishughulisha na mambo mengine mengine. Nafanya biashara, nina kazi zangu na kuna vitu ambavyo waga naagiza Afrika, India ambavyo waga nauza Marekani. Yeah.
Na labda Rhino anatuambiaga kwamba watu wengi ambao wanatoka kwenye nchi zetu huko Afrika wakienda Marekani unakuta wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi labda za kulea wazee na vitu kama hivyo. Likoje hilo kwa upande wako?
Kwa upande wangu ni tofauti kwa sababu mimi kitu nachoamini ni kwamba maisha ni akili. Unaweza ukaanzia na hizo kazi ngumu, lakini mwisho wa siku ukaja ukajiseti, ukaleta vitu vyako ambavyo vitasababisha usifanye hizo kazi ngumu. Lakini sio kila kazi iliyopo Marekani kwamba ni ngumu. Hapana. Kuna kazi zingine mtu unaona tu amechili, amekaa chini, alafu anaingiza mpunga.
Na wewe ni vitu gani ambavyo sana sana unaagiza kutoka Afrika ambavyo unaviuza kule?
Ni biashara vidogo vidogo, lakini unapovipeleka kwa wingi vinakuwa ni vikubwa. Before nilianzaga sana na kuuza dagaa wa Kigoma nchini Marekani. Unaona wale dagaa ambao wanatoka Kigoma, nilikuwa naagiza kilo nyingi sana, nikawa naziuza Marekani. Vile vile unajua watu weusi au wana East Africa ni wengi sana. Sometimes naagiza hata nguo hizi kutoka hapa, tuseme kwa mfano jinsi nanunua pesa kadhaa, zikifika kule naziweka kwa dola, inakuwa hivyo. Yeah.
Na biashara ya dagaa kutoka Kigoma kuwapeleka Marekani ilikuwaje? Na uliweza kuingiza labda unaweza kuingiza faida kiasi gani?
Yeah, hiyo ndo ina faida sana tena sana. Siwezi nikazungumza ni kiasi gani nachokiingiza kwa sababu nisisababishe watu wengine waende kwenye hiyo biashara, maana unajua wafanyabiashara wakiwa wengi wateja wanapungua. Yeah, lakini inaingiza hela nyingi sana.
Rhino, kabla tuende kuongelea muziki wako, tuko katika miaka miwili kama sio mmoja na nusu kuhusiana na janga la corona. Maisha yakoje kwa Watanzania ambao mnaishi Marekani kuhusiana na issue za corona? Ukiangalia ni janga jipya kabisa.
Corona kwa kweli ni janga ambalo limeathiri dunia nzima, lakini kibinafsi kwa upande wangu, okay, I'm gonna say this, lakini si kwamba eti watu wanijaji. Kwa upande wangu natafsiria corona kama political disease. Kwa nini nazungumza hivyo? Mimi nishakukumbatiana na watu zaidi ya 10 wenye corona, alafu sikupata hiyo corona. So ila ni janga ambalo linaathiri sana, kwa sababu ukiona hata kuna baadhi ya biashara vilisitishwa, hata wanamuziki hawa, unajua muziki unategemeana na shows unazozipata na issue zingine unazo invest. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilisitishwa sana, kusema kweli vilipeleka vitu vingi sana, vilirudisha vitu vingi sana nyuma. Yeah.
Ni vitu kama vipi ambavyo mlikuwa kuvifanya?
Kama shows tuseme kwa wasanii, kwa upande wa sanaa, kama shows zilisitishwa, alafu kuna hata ile kusafiri, tuseme kwa upande wangu ile, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naenda state nyingi nyingi sana, lakini kusafiri ulikuwa unasafiri ila sio kule ambako unatarajia, unasafiri na maana kama vile kwa kuvizia, ya vitu kama hivyo.
Na wewe baada ya kukumbatiana na watu ambao unadai walikuwa na corona, ulienda kupima au ni basi tu ulikaa ukaona huna dalili?
For the first time nakumbuka kazini niliendaga nikawaripotia kwamba bana, mimi jana nilikumbatiana na mtu, ina maana ilikuwa ile like a normal hug, Nimekumbatiana na mtu, lakini siku moja baada akaniambia kwamba eti ana corona. Walinisimamisha kazi siku 14, lakini sikupata symptoms au kitu chochote. Baada ya siku 14 wakanipima, nikabainika sina chochote, nikarudi tena kazini.
Na wenzetu hizo siku 14 ukisimamishwa kazi wanaendelea kukulipa au ndio inakuwa inakula kwako?
It depends na unafanya kazi sehemu gani. Siku 14 za kwangu nililipwa, lakini sikuwa nalipwa yale masaa ambayo nilitakiwa nilipwe nikiwa naenda kazini. Yeah.
Na Rhino, unafanya mziki, unaimba Kiswahili. Watu wengi walioko Marekani tunajua wengi ni Kiingereza. Mziki wako unakulipaje ukiwa kule?
Mziki kusema kweli haujaanza kulipa kivile, lakini unalipa. Na alafu kwa sasa hivi unajua East African Community imeshaongezeka sana nchini Marekani. Ina maana Wabongo wengi, Wakongo wengi, Waganda wengi, Wakenya wengi. Unajua mziki unalipa sana kwenye digital platforms. Alafu it just depends like unataka upresent kitu kipi. Mimi nafikiria nawakilisha East African music. Sasa nisipoimba Kiswahili nitakuwa sijatambulisha Kiswahili. Yeah.
Na ushai kufanya show ngapi ukiwa Marekani?
Toka nianze masuala ya mziki nina shows kama 7 hivi. Yeah. Na shows.
Unawezaje kumudu producer yuko Tanzania, wewe uko Marekani, mnafanya kazi na zinatoka? Kitu gani kinasababisha hili linawezekana kwenu?
Kwanza unajua dunia sasa hivi ipo mtandaoni. Kila kitu kipo mtandaoni, na sio producer tu, hata collab zote ambazo nishawahi kufanya sijawahi kukutana na face to face na msanii,
Kukutana na Mr. Blue, hujawahi kukutana?
na Shetta au Chemical, hata wengine ambao mimi nina na baadhi ya kazi nimefanya hadi na wa Nigeria, lakini sijawahi kukutanana na wa Nigeria. Wa Nigeria wote ambao nimekutana nao sijafanya nao kazi. Yeah, ila just like dunia ipo mtandaoni, ni unamcheki producer, either utamcheki Instagram au wapi, anakutumia beat, unaweka vocal zako, unamtumia na ana finish mastering na mixing. That's it.
Na sasa hivi umerudi nyumbani, labda watu wategemee nini kutoka kwako?
Sasa hivi kwanza mimi nimekuja kujitambulisha kwa wana East Africa na dunia kiujumla, kwa sababu nafikiria toka nianze kujihusisha na masuala ya mziki sijaja Africa. And what I know is like Africa is the base of what I'm doing. Nafanya East African music, natakiwa nije East Africa kwanza nitambulike. Nikishatambulika East Africa au Africa kwa ujumla, itanirahisisha mimi hata kuswitch any other type of music na ukasikilizwa na watu wengi.
Kwa una plani zipi za ukiwa hapa? Unategemea kufanya nini na nini na nini?
Nikiwa hapa kwanza nimekuja kwa sababu kuna masuala yangu ya kulima nayafanya. Nimekuja kutazama hayo mashamba yangu, alafu kuna kitu kingine nataka nifungue na mziki vile vile. Kuna nyimbo ambayo nataka niachie wakati bado nipo hapa.